Tusome Waibrania sura ya 13, mstari maarufu sana ule ambao unaeleweka vizuri tu. Waibrania sura ya 13 na tutasoma ule mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Narudia tena, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, kwa mara nyingine tena, Mfalme wa rehema, tunasogea mbele za uso wako. Ndani ya mioyo yetu tumeifungua ili mkamilifu uweze kusema nasi. Kila mmoja hapa unatujua, hatuwezi kujificha kwa namna yoyote ile mbele za uso wako. Wewe unafahamu mawazo yetu. Kila mmoja hapa unajua anachofikiria, anachowaza. Kila mmoja unafahamu anavyoishi maisha yake akiwa peke yake, maisha yake akiwa na watu wengine wanaomzunguka. Mwaminifu, unatujua. Sema nasi Mfalme wa rehema. Sema na maisha yetu Mungu wa mbinguni. Sema na mioyo yetu. Kwa vile tuko hapa ni ishara tosha kwamba tunahitaji msaada wako. Sasa Roho Mtakatifu pate kutuhudumia, utuelekeze, utufahamishe, huku jicho lako likitutazama. Baba, nasema asante kwa maneno yako ambayo umeyachagua leo. Asante kwa kila moyo ambao uko hapa na umefunguliwa kwa ajili ya kupokea. Katika jina la Yesu Kristo na kushukuru Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, nataka tu nizungumze mambo machache hapa kuhusu masuala ya ndoa. Ndoa ni kitu ambacho kinapendwa sana. Kinapendwa. Na ndio maana ndoa inapofungwa kwa mara ya kwanza watu wanafurahi sana. Watu wanaweza kuchanga pesa nyingi sana kwa sababu ya kufanikisha wazo la ndoa. Si ni sawa wapendwa? Watu wanachanga pesa nyingi sana, hawajali. Ijapokuwa anakwenda kwenye harusi anakunywa soda moja tu, anakula kakipande kidogo tu cha kuku au wali kasahani kamoja tu hivi, lakini ametoa mapesa mengi kwa sababu ni kitu kizuri sana. Ni wazo la Mungu kabisa wapendwa. Kwa sababu Bwana mwenyewe aliona si vema mtu huyu afanye nini? Akae peke yake. Mungu aliona hivyo, sio vema. Kwa hiyo kama Mungu ameona sio vema, na wazo la kumtengenezea Adamu mke likawa ni jema sana, kwa lazima tulifurahie. Amen. Lakini wakati ule ule ni lazima tufahamu pia, kwa sababu hili ni jambo jema, ni zuri, linafurahisha kila mtu. Unajua wakati mwingine wani ninashangaa. Nimeshangaa katika umri wangu ambao nimeishi duniani mpaka sasa hivi, kuna vitu wani ninavishangaa. Bwana asifiwe sana. Mwanamke anaweza akapewa talaka saa hii, lakini kesho kukiwa na ndoa anaenda na kanga. Anapiga nini? Vigege lile, wakati ya kwake imefanya nini? Ameivuruga jana. Ni kweli si kweli? Unashangaa. Hivi kwenye ndoa kuna matatizo gani? Yeye amepewa talaka asubuhi, jioni yuko kwenye sherehe na anashangilia. Katika maisha yangu ambayo nimeyaona, ambayo nimeishi hapa, nimeona mambo mengi sana. Immediately tu baada ya ndoa kufungwa, adui anaanza mkakati wa kuiharibu hiyo ndoa. Nataka uelewe hilo leo. Nataka ulijue hilo leo. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile unapokata shauri tu, umekata shauri tu, adui anaanza mkakati pale pale wa kuweza kukurudisha nyuma. Ana mchakato wa kukufanya uweze kuharibikiwa, urudi nyuma. Na ndio maana mtu anapokata shauri ni lazima muwe karibu naye.
ili hata kama kuna mashambulizi mbalimbali yanakuja asiweze kurudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Na hata ndoa vile vile. Ndoa baada ya kufungishwa ndoa, sasa usiwaache tu waende. Ni lazima muwe karibu na waoaji au na muolewaji, ili kuhakikisha kwamba huyu mtu asije akarudi nyuma. Maana sasa si unaona waliko mbali, huyu yuko huku na yule yuko kule. Hata kipindi kile walipokuwa wanakutana, wanapeana tu mikono, wanasalimiana, hawajakaa karibu hata saa nzima, wakakaa karibu hivi, hamna, hawajuani. Lakini baadaye mpaka kesho jioni, leo si watakuwa pamoja, mpaka kesho jioni tayari kila mmoja atakuwa ameshajua huyu ni ana upungufu wa 1 2 3. Mpaka kesho jioni utaanza kugundua tu 1 2 3. Ukikaa wiki moja utagundua mambo 7. Mambo 7 kwamba na hiki na hiki. Yes. Ukikaa mwezi mzima sasa ile kujikaza kumeondoka. Unajua baada hii honeymoon ikiendelea, honeymoon inapoendelea siku 2 3 hizi, kila mtu anajikaza ile tabia yake ngumu isifanye nini? Isionekane, isiwe wazi sana. Anajinyenyekesha, ananyenyekea, na yeye anajifanya anampenda sana hivi na hivi. Lakini baadaye mambo yataanza amechoka hivi. Kwa mfano kama una kitambi na hutaki kionekane mbele za watu, achana na mimba, una nini? Kitambi, na hutaki kionekane mbele ya watu, utakuwa unakaa umekifinya ndani. Baadaye utachoka, utajisahau. Unashangaa pupu. Jamaa kumbe ana nundu bwana huyu. Si mnanielewa? Hata binti kama ni mjamzito, kama hataki watu wajue kwamba ni mjamzito, ataminya sana, ataweka mkanda, ataweka nguo. Baadaye ikizidi, unaona kakitenge fulani kanakuja kanafunika wapi? Anatupia kitenge kinakuja kinafunika, angalau kureduce ile contour line inakuwa kubwa, yani ule mzunguko unakuwa mkubwa, anauficha kidogo bado, lakini baadaye itashindikana tu, itashindikana tu, baadaye anaachia tu huyo. Sasa katika ndoa, tabia ngumu ambazo unazijua za kwako unaweza ukazizuia, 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 lakini baadaye itashindikana kuzizuia. Bwana asifiwe sana. Zitajidhihirisha wazi. Zitakapojidhihirisha wazi, basi ndipo mwenzio anajua, yaani ningejua nisingekubali kuolewa na huyu, ningejua nisingekubali kumwoa huyu, ningejua. Lakini Mungu amekupa mke mwema. Hivyo hivyo alivyo, Mungu anamwita ni nani? Ni mwema. Fikiria tu, hivyo hivyo alivyo, Mungu anamwita ni mwema. Pamoja na madhaifu alionayo, bado Mungu ameona kwamba huyu ni mwema kwako. Yale mapungufu yote ambayo yanajitokeza kwake, kumbe ndio tupa. Unafahamu tupa ndio msasa wa kukutengeneza wewe moyo wako. Sijui mnanielewa wapendwa? Tabia ngumu alizonazo yule, wakati mwingine ndio msasa. Tunaelewa msasa, ili kulainisha tabia zako ambazo wazazi walikemea imeshindikana, walimu walikemea ilishindikana, marafiki zako walikemea ilishindikana, bosi wako wa kazini alikemea ilishindikana, ulikuwa unachomoka unakimbia, saa ya kazi inatoka unaondoka baadaye, yani unakuwa unajificha ficha. Lakini mnapokaa wawili, hata uende wapi yumo. Bwana asifiwe sana. Utakuwa umeshajulikana na atakuwa ameshakujua. Na hapo ndipo Biblia inaposema kwamba mke na amstahi nani? Amstahi mumewe. Ameshamjua kuliko baba yake anavyomjua, kuliko mama yake anavyomjua, kuliko marafiki zake wanavyomjua, kuliko majirani wanavyomjua, kuliko ndugu zake waliozaliwa tumbo moja wanavyomjua.
Atakayemjua zaidi kama alivyosema Pastor Boni hapa ni mke au mume hapo. Kwa hiyo zile tabia mbaya ambazo naziona zina ukakasi fulani hivi, usiziponde haraka. Elewa huo ni msasa unafaa kukwangua. Yaani kadiri alivyo huyo, jua kwamba aina ya moyo wako ndio ili uwe laini, msasa wake ndio huo mgumu kwa kiasi hicho. Unajua kuna msasa, nani fundi seremala hapa jamani? Fundi seremala yuko wapi? Hakuna fundi seremala hapa? Au fundi chuma? Huwa kuna misasa. Kuna msasa namba fulani, namba 0, sijui namba 1, namba 3, namba 4. Makali yanavyozidi. Okay, watengeneza kucha wapo. Watengeneza kucha si mpo? Sio kuna misasa ya kucha, si ndio? Kuna msasa laini na msasa ule mkali mkali, si ndio? Aina ya kucha ulizonazo. Kwa hiyo msasa unakwenda kulingana na aina ya hali alionayo mtu ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Mungu anaweza kumleta yule mtu pale kwako. Unasikia Dokrasia binti yangu? Si unamwona kabisa David huyu ni mzuri kabisa, hana shida. Na ukimwangalia hata kwenye zile picha alizokuwa anakutumia kwenye simu yake alivyokaa mpole amekaa hivi. Sivyo atakavyokuwa siku zote. Na Bwana Labani, usifikiri zile dimples ambazo ulikuwa unaziona sio kwamba zitakuwa hivyo siku zote. Hiyo kae ukijua tu kuna siku atabadilika. Utaanza kujiuliza, kumbe huyu dada kikasirika, badala ya kukunya ndita, ndita zake zimesimama kama 11. Naanza kujiuliza hii ni nini? Na una, kumbe huyu zinakuwaga nyingi hapa, mimi nafikiriaga tu la kamoja kamkunju, kumbe ziko nyingi hivi. Utashangaa. Lakini yote hayo ni Mungu anakupitisha ili akutengeneze wewe. Mzee Miki huwa anasema hivi, katika kubeba msalaba na kumfuata Yesu, 50% ni ya mwenzi wako. Juzi nilikuwa nikiwaambia, nafikiri Dodoma. Nilikuwa nikiwaambia Dodoma hivi, kuna maswali mengine katika mtihani, wale ambao wamepita shuleni, kuna maswali mengine unaweza kupewa pepa lina max 5, 5 au 2, 2, 2, yako mengi, lakini kuna swali moja lina max 25 au max 50. Si mnaelewa hiyo? Ukiliweza hilo una max 50. Lakini mengine max 2, 2, 2 au 5, 5, 5. Hata ukiyafanya ukifaulu matano bado ni 15. Ukifaulu manne bado ni 20. Lakini lile ukilifaulu moja tu, ukiliweza moja tumepata max ya 50. Ndio ndoa. Bwana asifiwe sana. Max ya 50 ukifaulu tu kumanage vizuri. Kila mtu katika utaratibu wake. Ukichukua nafasi ukakaa vizuri na mwenzi wako kama inavyotakiwa, una max ya 50. Bwana asifiwe sana. Alafu mengine ni majaribu ya kawaida tu. Matatizo mengine ya kawaida. Ili tu ushinde ufikishe max 100. Haleluya. Ili ufaulu. Maana mbinguni hatuingii kwa sababu tumebatizwa. Mbinguni hatuingii kwa sababu tunahudhuria vizuri kanisani. Mbinguni hatuingii kwa sababu tumejazwa Roho Mtakatifu. Na mbinguni hatuingii kwa sababu eti sisi ni walokole. Hakunaga hiyo. Mbinguni tunaingia kwa sababu tumeshinda. Amen. Fikiria tu sentence kama hii hapa. Fikiria hii sentence katika Waefeso. Asemani katika Ufunuo sura ya 2. Angalia hii sentence ilivyokaa. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema hivi, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso. Kanisa lililoko wapi? Efeso. Andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Huyu bado ni Yesu tu anatamkwa, ana sifa hizo. Huyo ndio aliyezishika nyota saba katika mkono wake wa kuume, na yeye ndiye ambaye Yesu anatembea katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Ni Yesu huyo huyo. Anasema hivi, nayajua matendo yako na taabu yako Na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Yaani ni sawa sawa kabisa na sisi hapa au na wewe hapa ulipo. Mungu anatujua vizuri matendo yetu. Anafahamu tabu zetu zilivyo. Anafahamu subira yako jinsi ilivyo. Umesubiri kupata kitu fulani. Labda umesubiri kuolewa. Anaifahamu subira yako. Labda umesubiri kuoa. Umesubiri labda kupandishwa cheo katika section fulani, labda unapofanya kazi. Umevumilia. Wenzako wote wanakimbia kwa waganga wa kienyeji kutafuta dawa za kupanda vyeo. Wewe bado unasubiri tu na upandishwi. Haleluya. Wenzako watu wanakwenda kwa waganga ili wapate samba, dawa za kupendwa, waolewe. Wewe unasubiri tu kanisani na huolewi. Mungu anaifahamu subira yako, usifikiri hajui, anajua. Na anakupa sifa hapa, anasema kwamba nafahamu subira yako na kwa huwezi kuchukiana na watu wabaya, na anajua huwezi kuchukiana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Na ni kweli umejaribu mitume na manabii wengi, umeona ni waongo, bado huko umeshikilia injili ya kweli. Bwana asifiwe sana. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka, hata saa hii hukuchoka. Bwana asifiwe sana. Lakini angalia sentensi moja ngumu hapa. Nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Sio kwamba umerudia pombe, sio kwamba umerudia bange, sio kwamba umerudia ulevi, au umerudia ukahaba, au labda umerudia wizi au ujambazi, au labda umerudia tabia gani. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Vile ulivyokuwa unanipenda mimi mwanzoni sivyo ambavyo unanipenda sasa hivi. Mimi nina testi Bwana, ninafahamu vile ulivyokuwa unanipenda mwanzoni. Siku zile ulipokuwa naokoka na sasa hivi ni vitu vile tofauti. Siku zile ulikuwa unasoma Biblia sana, ulikuwa naomba, haleluya, ulikuwa unanitafakari usiku na mchana, moyo wako ulikuwa na uelewa vile ambavyo ulivyo, haleluya, vile ambavyo ulikuwa na rahisi kusamehe na kuachilia, vile ambavyo ukisikia mambo huwezi hata kunungunika na kulalamika. Ninafahamu vile ulivyokuwa unanipenda. Bwana asifiwe sana. Umeuacha upendo ule wa kwanza. Alafu anaambiwa hivi, basi mstari wa 5, kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi, yani na mimi Yesu nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa, yeye ashindaye. Kanisa lizima la Efeso anatafutwa mshindi atakayeweza kushinda hapo. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Sasa hebu angalia hii toba. Hii toba hii. Huku kutubu si kwa sababu mtu amefanya dhambi, labda amezini, au labda amelewa pombe, au labda amefanya dhambi gani, amepigana. Toba kwa sababu ya upendo wake wa kwanza umefanya nini? Umepungua. Haujafikia kile kiwango kinachotakiwa. Haujafikia kile kiwango kinachotakiwa, upendo umepungua. Haleluya. Mungu tusaidie. Tusaidie Mungu. Unajua Mungu ana screen vitu mpaka wewe ninaogopa. Anatazama vitu ndani ya maisha ya mtu mpaka ninaogopa. Hili kanisa ni kama vile halina shida yoyote, lakini upendo tu umepungua. Upendo tu umepungua. Mpaka wakati mwingine nilipokuwa nasoma nikaanza kukumbuka mambo ya zamani nilivyokuwa nampenda huyu dada, huyu Sara huyu. Hakuna mtu alikuwa akiniambia mnunulie viatu wakati bado mchumba, si ndio? Na naenda mwenyewe kwanza na vizia. Na vizia tu. Anapokwenda kukanyaga, mama wewe ulikuwa hujui tu. Kwenda kuja kwa mchungaji Masinga pale, unaosha osha vyombo pale, atoka na kanyaga. Mimi nachukua mti naenda kupima pale na kata pum. Unyayo huo.
Naenda dukani, naenda kutafuta kiatu kinachofanana na yeye, kinachofanana mguu. Hajaniomba, hajaniambia. Mnanielewa ninavyozungumza? Namletea zawadi. Mnanielewa ninavyozungumza? Namletea zawadi. Anafurahi, asante kaka. Hapo ni mchumba wangu, bado sijamuoa. Imeenda, imeenda, imeenda mpaka tumekuja kuoana. Tumekuja kuoana, tumekaa, tumezoeana. Tumeanza kazi ya Mungu, maisha ni magumu mno. Pale Shinyanga tunaishi nyumba ya tope. Juu majani, nyasi ziko hapo juu. Bwana asifiwe sana. Maisha magumu, mafuta ya kujipaka ni yale ya pamba, yale ya chupa uliyokwenda kununulia kibaba hivi. Sabuni Ilula imeisha. Imebaki kipande kidogo. Ngoja nikwambie upendo unavyopungua. Sasa kipande hiki kidogo. Sasa akija mwenzangu atakimalizia. Sasa nakiweka kwenye kishubaka juu, yeye mfupi hafiki. Hivi mmenielewa? Nikimaliza kuoga naweka wapi? Hata akiona ni mfupi hatafika. Lakini bado ni mke wangu. Nikija mimi baadaye maji, sabuni hamna, sabuni hamna. Ni kweli hamna. Ila mimi nakachukua nafanya nini? Naogea. Lakini mwanzoni nilikuwa nikimnunulia vitu. Mnanielewa ninavyozungumza? Lakini bado ni mtu huyu huyu. Upendo umefanya nini wapendwa? Umepungua. Sijampiga, sijamtukana, sijafanya chochote kile, lakini kuna activities fulani fulani hivi zinaondoka. Unaona kama vile ni mtu wa kawaida. Kuna activities mbalimbali ambazo ulikuwa ukimtendea Mungu, utoaji wako, jinsi unavyoweza kuwatia moyo wa ndugu wengine, unaona kwamba ile kasi imepungua, ile wewe unaona ni kawaida tu, niko huru. Mnanielewa wale wazungumza? Kuna vitu vinapungua, vinaisha. Ila hujaenda baa unywe pombe, hujatukana mtu, hujafanya kitu chochote kile kibaya ambacho mtu akikuona anajua umerudi nyuma. Lakini kumbe watu wanarudi nyuma, lakini huku wanaendelea kusali. Umeshawahi kuona hicho kitu? Wanarudi nyuma, lakini huku wanaendelea kusali. Hizo ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya moyo wa mtu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kujua. Lakini mtu kumbe amemkataa Mungu, lakini yupo kanisani. Natoa mfano, mara nyingi huwa ninapenda kuutoa. Nampenda Mungu sana. Ninaimba, ninakesha, nafanya nini? Siku moja mchungaji akatangaza hivi, jamani, wiki ijayo tutakuwa na utoaji maalum kwa ajili ya kununua magitaa kanisani, hatuna vyombo. Aliposema tu tap, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia. Roho Mtakatifu wapendwa huwa anazungumza kama mtu ndani. Roho Mtakatifu ananiambia, sasa utatoa suruali ile nyeusi na shati ile nyekundu mpya, zote hizo. Na mimi hizo ndio za kutokea. Na mimi hapo hapo nimesimama wakati mchungaji ametangaza, nimekaa, nikasema sitoi. Hiyo hamna, hiyo hamna, hiyo sitoi. Lakini Roho Mtakatifu kabisa najua ameniambia toa. Lakini mimi nasema nini? Sitoi. Mchungaji hajui, jirani yangu tuliokaa naye hajui, mzee wa kanisa hajui. Lakini mimi ninajua, nimeambiwa na nimekataa. Ila bado tutaendelea kuja kanisani na nitaimba pambio, hata mkesha nitakesha. Lakini kumbe ndani nimemkataa nani? Upendo umepoa. Upendo haupo hapo, umepungua kwa kiwango fulani. Ile kitu nilipambana nayo wiki nzima. Nikarudi nyumbani baada ya ibada, napiga magoti ili namshukuru Mungu ili nilale. Najiambia hivi usi unafiki, nimemkatalia Roho Mtakatifu, afu saizi namuomba tena awe pamoja na mimi usiku anilinde. Kweli. Nikajiona hapa hamna kitu, hapa leo nimepiga chini. Nikalala. Usiku na kawaida ya kuamka nikiomba. Naomba, tamuombaje mtu ambaye nimemkatalia request yake? Nimemkatalia ombi lake kwamba nataka nitoe suruali ile nyeusi na shati nyekundu, nimemkatalia. Asubuhi tena nikaamka, nitaombaje ili niwe na ujasiri kwenda kwenye shughuli zangu asubuhi, wakati yule ambaye nahitaji kumwomba nimemkatalia ombi lake, agizo lake nimelikataa. Sijaenda baa, sijaenda mziki, sijafanya kitu chochote.
Na kila mtu anajua tu ni kiongozi wa vijana huyo. Anaitwa Mpule, anakuja tuimbe wapendwa, tunaimba. Lakini ukweli ni kwamba ninajua mimi mwenyewe nimemkatalia. Upendo umepoa. Bwana asifiwe sana. Nimeenda hivyo, imeenda mpaka siku ya Alhamisi uzalendo kanishinda, ikabidi nianguke chini, nikamwambia Baba, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, niko tayari kabisa kutoa hiyo nguo. Sasa nimekubali, niko tayari kutoa hizo nguo. Haleluya. Nilipokubali hivyo, bado sijaziandaa, bado sijazipeleka, lakini nikasikia uhuru wa ajabu na furaha ya ajabu na mshikamano na Mungu wangu kwa namna ya pekee ambayo sijawahi kuona. Haleluya. Kabla sijatenda hilo tendo la kupeleka, lakini kukubali tu moyoni. Ndio maana Biblia inasema hivi, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata nini? Wokovu. Kwa moyo tu nikasikia nina uhuru wa ajabu. Nina uhuru wa ajabu wa pekee. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu David pamoja na Deocracia, hili jambo ambalo linafanyika hapa ni jambo kubwa sana mbele za Mungu. Ijapokuwa duniani limezoeleka, mtu anaweza kuoa akaacha, akaoa tena akaacha, anaweza kumwacha huyu mwanaume akaolewa na mwingine, yuko duniani inaeleweka. Lakini mbele za Mungu ni tukio la ajabu sana, ni kubwa mno, la heshima. Ni wazo la Mungu kwamba hivi Bwana akaona si vema mtu awe peke yake. Amen. Akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa ni lazima muende sambamba. Bwana asifiwe sana. David kama kijana, kama mwanamume, ukae kama mwanamume. Bwana asifiwe sana. Deocracia kama mwanamke, ukae kama nani? Kama mwanamke katika nyumba, katika ndoa. Wakati mwingine unaweza kujikuta imekuwa vice versa. Mwanaume ndio amekuwa kama mwanamke na mwanamke amekuwa kama nani? Mwanaume. Ijapokuwa huyu ananyoa ndevu asubuhi au anaongea besi, lakini kimaagizo, kimamlaka, mwanamke ndio anachukua nafasi kubwa kuliko mwanamume. Unanielewa ninavyozungumza? Anachukua nafasi kubwa. Siku moja rafiki yangu Boni akanishuhudia hapa hapa kwake hapa. Jirani yake siku moja wanakula, walikuwa wanaongea na jirani yake moja pale. Baadaye mama wa ile nyumba akawakaribisha chakula. Jamani karibuni. Wako na mume wake na yule mama. Wakaingia kwenda kula pale. Wamemaliza kula huku wanaongea. Wanaongea tu, wamemaliza kula. Maongezi akawa wamenoga, wako hapo. Mama kumbe akagundua kwamba wameshamaliza kula saa nyingi, bado wanafanya nini? Wanaongea. Naomba unielewe vizuri. Bwana asifiwe sana. Baadaye mama akaagiza huko huko, we baba fulani, ndio mama, unasemaje? Nilishaga kuambia nini? Kwani nini mama? Si nilishaga kuambia ukimaliza kula toa vyombo. Hivi unanielewa ninavyozungumza? Toa vyombo. Nilishaga kuambia ukimaliza kula toa vyombo. Boni akasema hivi, nikamtazama yule mwanamume. Jamaa yuko, samahani mama, unajua nilikuwa tumesahau mazungumzo mazuri. Akachukua vyombo anapeleka wapi? Ndani. Alafu huyu akakasirika. Amekasirika kwa sababu mama amemwamrisha nani? Mwanamume kufanya hiyo shughuli. Haya. Alafu anamwangalia yule mama kule ndani, haumalizi. Ndani ya boni kukaibuka kitu kimekaba hapa. Akanigwa yeye. Wakati ni mwanamume hata halina shida. Linaenda likatoa vyombo likaondoka. Likaja likafutafuta likaondoka. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Yule mwanamume alikuwa alishafanya zoezi la utauwa kupitiliza. Kwa hiyo Huo mzigo mzito ambao ulimuumiza Boni, kwake yeye ni nini? Ni nyepesi tu. Hey. Hivi mtanielewa leo kweli? Mnanielewa? Mnanielewa wenyewe wananchi? Fungua Timotheo hapo. Aya. Aya. Timotheo, sijui nitalipata ile andiko, maana kuna vitu vingine vinakuja hata bila mpangilio. Timotheo pale panaposema zoezi la mwili lafaa kidogo, lakini zoezi la utauwa lafaa kimwili na kiroho. Hebu mniambie jamani wapendwa, nisome hilo andiko tena. Sura ya 4 Timotheo wa kwanza mstari wa 6. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nao utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Mstari wa pili, mstari wa 7. Bali hadithi za kizee na mafundisho, hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Nawe ujizoeze kupata utauwa. Ujizoeze kupata nini? Utauwa. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo mangapi? Yote. Yani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Kumbe yule jamaa alishafanya mazoezi ya utauwa, ana msuli mkubwa. Haleluya. Wa kunyanyua matatizo kama yale. Mazoezi ya utauwa. Ninakuhakikishia sasa hivi ukianza kunyanyua vyuma kila siku jioni, kila siku tu chukua dakika 15 20, nyanyua tu chuma kidogo, msuli huu unaanza kupanuka. Ni kweli si kweli? Baadaye unaongeza tena kilo, unaanza kupanuka zaidi, baadaye kifua kinajaa. Hivyo hivyo unazoezi, inafaa kimwili. Katika mwili wa kawaida unakuwa na afya njema tu, unakuwa na six pack, unakuwa na nguvu. Lakini kumbe zoezi la utauwa linatakiwa lifanyike kila siku, ili mambo magumu kama yale yanapokuja unajikuta wewe unayachukua kwa wepesi. Wakati mwenzio anapotukana au anapodhulumiwa, wewe unakasirika, yeye mwenyewe aliyedhulumiwa anafurahia. Hii mnanielewa? Mtu mwingine anadhulumiwa hivi, wewe unakasirika, mbona huyu, mbona twende polisi bwana hivi na hivi. Lakini mwambia hapana ndugu, jipe moyo, hakuna shida. Hajachukua hazina iliyomo ndani yangu ni kubwa mno kuliko hiyo anayeng'ang'ania yeye. Kiwanja tu hiki au labda ploti tu hii, ndugu yangu, achana nayo. Wetu wengine wameshakasirika, wanakushauri nenda kwenye haki za binadamu, nenda mahakamani, mshtaki huyu. Lakini wewe kwa sababu na msuli mkubwa ulishafanya zoezi la utauwa, unabeba. Sasa yule ndugu alipoambiwa na mke wake hivi, kumbe jamaa alishagafanya zoezi siku nyingi, maneno kama hayo kwake ni kitu kidogo. Mnanielewa ninavyozungumza? Lakini ingekuwa mwingine, yani unaniambia hivi mbele ya wageni, mbele ya mgeni kabisa, unataka nikufanyeje wewe mwanamke? Angepigika sio kawaida. Boni angekuwa ndio mke wako siku hiyo. Ingekuwa ni hatari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona ndoa, vitu kama vile vinaweza vikatokea bwana Laban. Vinaweza kutokea na sio mara moja au mara mbili. Na vinapotokea usipanic. Likitokea tu hilo jambo, jua hivi, Mungu anataka kunirekebisha mahali gani hapa. Wala usikasirike, wala usikimbie kwenda kulala kwingine, kukimbia kwenda sebuleni, wala haisaidii. Mnanielewa wala kuzungumza? Kukimbia kwenda kulala sebuleni, kukimbia kwenda kulala sijui kwa jirani, sijui kwenda kulala guest, wala usikimbie. Wewe elewa tu jambo hili likitokea maana yake ni nini? Hapa kuna kitu Mungu anataka ninyenyekee. Full stop. Kama ni kuomba msamaha, mwambie mke wangu naomba unisamehe. Kama ni kumwomba msamaha, mume wangu nisamehe. Kama ni kumchukulia, unamchukulia.
Sinaelewa kuchukulia. Kama ni kumchukulia unamchukulia. Unaachilia. Kama ni kuachilia unaachilia. Kama ni kunyamaza kimya unanyamaza kimya. Anaweza kuleta hata mambo magumu ya kukudharau kupitiliza. Sasa anapoleta maneno magumu ya kupitiliza, ndio jua hivi, kumbe Mungu anataka atumbue kitu fulani ambacho kipo ndani yangu. Wewe, kwa nini Daudi alikubali kupigwa, alikubali kutukana na kupigwa mawe na Shimei wakati yeye ni mfalme? Mabodyguard wanataka kummaliza yule mtu, anawaambia acheni, Mungu amefanya nini? Mungu amemtuma. Wewe unafikiri ndoa hivi? Ngojeni niwaambie ndugu zangu wapendwa, sasa hivi ndio kuna wimbi kubwa kuliko miaka yote tangu dunia imeumbwa. Ndoa zinavyokanyagana, ndoa zinavyovurugika sasa hivi. Sasa hivi mpaka kuna chama kinaitwa chama single mother, na kinapita kinashawishi akina mama walioolewa ili na wenyewe wawe nani? Wawe masingle mother. Sio kama mna habari hiyo. Yaani kuna society kabisa, kuna chama. Anakunyanyasa mwanaume, asikufanya hivi na hivi, uwe tayari bwana, sisi tunaona tunatunza watoto wetu, tunawalea sisi wenyewe, tunafanya hiki na hiki, hamna, tunawasomesha, hakuna shida, we achana naye, asikubabaishe yule, asikubabaishe. Ndio maana kizazi kikubwa sana cha mashoga kimezidi duniani. Kwa sababu gani? Wanalelewa na masingo mother. Hata kijana wa kiume akizaliwa anamwona mama yake ndio role model wake. Mnanielewa? Anapaka wanja, anaweka lipstick, anatoboa masikio, anafanya nini, anasuka nywele. Unafikiri kijana yule atakapokuwa si anaendelea na yale ambayo aliona kwa mama yake? Hivi mnanielewa ninavyozungumza? Anaona yale yale aliyokuwa anaona kwa mama yake ndio anayoyafanya hapo. Anafanya hivyo. Wanajipaka, wanajibleach, wanafanya vitu vingi tu. Vitu vingi vya ovyo vinaendelea. Kwa sababu gani? Wamezaliwa asilimia kubwa na masingo mother. Na ndio furaha ya shetani. Narudia tena, baada tu ya kufunga ndoa, baada tu ya kuokoka, mashambulizi huwa yanaanza. Sasa mchungaji, sasa unatuombeaje? Mimi siwaombei, nawapa taarifa. Si ndio wapendwa? Haleluya. Utakapofaulu kuendesha gari unapewa leseni, ukianza barabarani, baada tu kuingia barabarani unakutana na magari yako wapi? Utaendeshaje? Mimi mara ya kwanza nilipoanza kuendesha gari nilikuwa ninaona hivi, barabara ndio hii. Naona mimi gari yangu imejaa barabara nzima. Hasa nawaza ile ambayo inakuja nitaipishaje? Inabidi toka kabisa kwenye majani na kaa huku. Ikipita ndio narudisha tena barabara. Nikaona nyingine tena natoka tena barabarani. Nilikuwa naona barabara nzima ni gari yangu imejaa. Sasa huyu atapita hapa atanigonga, natoka kabisa nje. Baadaye akili kaanza kuja, huu mstari mweupe katikati, no, lori hilo sinapita huko na mimi huko huko. Napita sina imani sawa sawa, napita tu. Limepita bwana, limepita. Ndio nikazoea hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, katika ndoa usifikiri utaishi mterera. Kuna mabonde na nini? Kuna minuko, kuna mteremko, kuna mambo mengi ambayo yataenda kukutokea, lakini jipe moyo. Mungu yupo, atakutetea katika yote. Lakini kuna baadaye utabalance mambo. Utakapokuwa umebalance mambo, utafurahia kweli kuwa na mumeo, kuwa na mkeo. Utaanza kufurahia kwa sababu umeshajua. Ulishajua. Akisema maana yake ni nini? Haleluya. Akisema maana yake ni nini? Akisema hapana, maana yake ni nini? Akisema sawa, kuna sawa nyingine sawa lakini hataki, kuna sawa nyingine sawa kweli. Utakuwa umeshamjua kauli yake. Utakuwa umeshajua hivyo tayari. Wengine wanasema hivi, ndoa ili uweze kumjua mwenzio lazima ukae miaka 25. Ndio utakuwa unajua. Akifanya unajua hapa nazungumza nini. Akipumua tu pumzi nzito, unajua hapa nazungumza nini.
Kuna saa zingine unamwangalia tu hivi, unajua huyu anataka kusema kitu fulani, na kweli baada ya sekunde chache anakitaja kile kitu, utakuwa umeshajua. Sasa sitaki nikwambie tu, unajua ukiwa furaha furaha. Sasa kama ni furaha furaha, mbona ndoa watu wanapeana talaka sana? Kuna watafiti wa ndoa walisema tangu 2017 mpaka mwaka jana 2025, 67% za ndoa za Kikristo zimevunjika na wamepeana talaka. Zile ambazo ziko reported wamepeana talaka. Asilimia ngapi? Yaani kila 100 ndoa 67 ni talaka. Officially talaka. Acha zile ambazo wanaachana tu, anakuwa na mchepuko kule hata mtu mwingine ajui. Acha zile ndio nyingi. Kwa nini? Hawaheshimu ndoa zao. Unapoambiwa ndoa heshima, ndoa heshimiwa na kila mtu, kwa asilimia kubwa sio wale watu wa nje. Heshima ni wewe na mke wako, kila mtu, yani wewe Daudi na wewe Deocracia. Heshimu ndoa yako, achana na hao watu wa nje. Heshimu ndoa yako, heshimu ndoa yako Bwana David, heshimu ndoa yako dada Deocracia. Heshimu. Heshimu tu. Huyu mtu ndio ninaishi na yeye, amenifanya hivi, amefanya hiki, amefanya hiki. Kuna mahali unatakiwa kunyenyekea, unanyenyekea. Kuna mahali unataka kumshauri, mshauri. Kama hataki achana naye, we nyamaza, usilazimishe wala usikasirike wala usinune. Subiria matokeo yake. Kuna wakati mwingine unaweza kumwambia mwenzako afanye hiki na hiki, alafu hataki. Asipotaka unalazimisha, unanuna wiki nzima. Parapanda ikilia utaenda wapi? Amekataa. Alafu parapanda ikilia utaenda wapi? Maana Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi ndio watakaomwona nani? Bwana. Moyo sio safi. Umemshauri tumpeleke mtoto wetu shule fulani, wewe mwingine naye amekataa, hapana, hiyo shule haifai, tumpeleke shule fulani. Umenuna wiki nzima, umenuna. Issue ni shule. Shule hiyo mbaya, sio shule ikoje? Mimi nakwambia ndio, nyamaza kimya, mpeleke kule anakotaka. Na kama ni mwanamke, ninakupa ushauri tu, ni vizuri kumsikiliza mumeo. Amen. Ni vizuri kumtii mumeo akizungumza, hata kama ni jeuri kiasi gani. Sikiliza tu, maana umempewa huyo. Haleluya. Kabisa, msikilize tu. Maana kuna mstari mmoja kwenye Biblia inasema hivi, kichwa cha mwanamke ni nani? Hivi watu leo wamekasirika hivi. Au njaa inawauma ni ntule kwanza tuje tuhubiriane eti. Kichwa cha kila mwanamke ni nani? Na kichwa cha mwanaume ni nani? Na kichwa cha Kristo ni nani? Swali. Nikupe maswali haya mawili. La kwanza, hivi Yesu anaweza kumshauri Mungu kitu chochote? Si yeye anasikiliza tu, anatekeleza, si ndio? Amenyenyekea na anasikiliza. Niliyoambiwa kule, niliyoambiwa kutekeleza, nimefanya. Anaweza kumshauri Baba chochote? Hawezi kumshauri. Hata maombi yake yanaomba kwa unyenyekevu hali ya juu. Baba, mimi naomba kikombe kikiniepuke. Otherwise kisiponiepuka basi mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Kichwa chake anakiambia kichwa, mapenzi yako yatimizwe Baba, ila mimi nilikuwa naomba tu kiniepuke kikombe, lakini otherwise basi mapenzi yako yatimizwe. Lakini leo angemkatalia, afu nuna, mimi nimekuambia niepushe, alafu hutaki, na mimi nanuna sasa. Au kanisa kichwa ndio nani? Yesu Kristo, si ndio? Una kitu cha kumshauri Yesu wewe? Kanisa lina kitu cha kumshauri nani? Yesu. Kuna kitu cha kumshauri Yesu kanisa? Ni kusikiliza tu. Hata akili yako bado inaona kwamba hakifai, wewe sikiliza tu. Fanya. Kwa hiyo kwa maneno mengine pia hata mwanamke, mnanielewa ninavyozungumza? Fanya tu.
Haleluya. Ni kweli atatoa ushauri kwa sababu pia ni mke wako, atatoa ushauri na wewe kama mwanaume huko una akili unachanganyua. Hii kweli mke wangu aliniambia, mwanamke wangu aliniambia hiki, lakini nimefanya hivi, lakini bwana labda kweli wacha nifanye au ngoja. Lazima uwe makini. Tena ukishauriwa ukikataa, andika. Alinishauri hivi, ngoja nione matokeo yake. Likishindikana uje umrudie, mama samahani, ulinishauri hivi ikashindikana, naomba unisamehe. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa ninavyozungumza? Lakini ukikaa na uchungu na hasira na kuzira, hapo ndoa haiendi. Hapo ndipo mnapoachana. Mnaweza mkaachana lakini mko katika nyumba moja. Mnaweza mkaachana lakini mnalala chumba kimoja. Mnaweza mkaachana lakini bado mnaitwa Mr. and Mrs. fulani lakini mmeachana. Haleluya. Msikilize tu, maana ndivyo ulivyoumbwa. Sasa si ndio umeumbwa hivyo? Ungeumbwa mtwiga porini ungefanyaje? Hivi mnanielewa wapendwa? Shukuru Mungu umeumbwa mwanamke. Na mimi nishukuru Mungu nimeumbwa nani? Kama ningeumbwa kule litembo liko msituni saa hii, ningemlaumu nani? Hivi mnanielewa? Shukuru tu. Ufunuo wa Injili inatusaidia sisi. Ukiona yule ambaye anastahili kuwepo pale hachukui nafasi, mimi ndio ninayevumilia au wewe ndio unayevumilia, haoni. Wewe ndiye ambaye unapasifia, unajikana, unabeba msalaba. Alitakiwa kuwepo pale ila haoni, wacha mimi nibebe. Ndio maana yake. Unanielewa wapendwa? Yesu aliteswa na watu wake. Hawajui, wanamuua, ananyenyekea. Ukiona mke anakustress, anakupa shida, nyenyekea tu. Alafu Mungu atakuinua baadaye. Ukiona mwanamume anakustress na kunyanyasa kwa namna moja nyingine, nyenyekea tu. Kuna siku Mungu atakuinua. Ijapokuwa kwa saa hii unaweza kuona kwamba ni shida fulani. Bwana asifiwe sana. Usitoke hapo. Maana ndoa nyingi sana zinavunjika wapendwa, zinavunjika sio kawaida. Ndoa zinaharibika. Ndoa zinavurugika. Inafungwa leo, asubuhi wameshaachana, wamegawana vyombo za zawadi. Haya ndiyo maajabu ya kizazi cha leo. Siku hizi hata ndoa za Kikristo zinaharibika tu mapema. Watu hawaone shida kuachana. Mtu tu anaamua tu kuacha tu. Ah, mimi huyu hamna, havivi bwana, havivi. Hapana, muombe Mungu tu. Watu hawana uvumilivu. Watu hawajui kujikana nafsi zao. Watu hawana uwezo wa kusamehe. Watu hawana uwezo wa kuomba msamaha kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Heshimu ndoa yako Bwana Daudi. Heshimu ndoa yako. Unaona demokrasia binti yangu. Wewe hapa hilo vazi umevaa peke yako hapa. Kusanyiko hili lote hili ni wewe peke yako. Unafikiri wanakuonaje? Wengine si hii mama ingekuwa mimi. Wanasema ingekuwa mimi. Au mwenzetu amepata neema. Tena hata hana hata mtoto wa nje kule, bado tu ni binti. Hii jamani, yani neema gani hii? Ni muujiza. Bwana asifiwe sana. Heshimu ndoa yako. Ukae pale ambapo unatakiwa kukaa. Huyu jamaa utakuja kugundua na mapungufu mengi sana kuliko ulivyokuwa unamfahamu mwanzoni. Usijali. Biblia inasema kwamba mstahi mumeo. Utakuja kugundua baadaye, Daudi, huyu binti ana mapungufu mengi sana kuliko ulivyokuwa unamfahamu wakati anaishi kwa Victor. Maana wewe ulimjulia akiwa pale, si ndio? Na ukadecide baada ya kupata ushuhuda moyoni kwamba huyu ndio the right person. Lakini ukaona kwamba huyu ndio anafaa. Lakini utakapokaa naye utaona mapungufu mengi. Usijali. We mchukulie tu. Elewa hayo mapungufu Ndio tupa. Tupa inaelewa? Tupa yako ya kukusawazisha na wewe pia. Kiburi chako kinasagwa na yale matatizo. Inabidi unyenyekee nam hata mauti ya msalaba. Na utakapogundua tatizo lolote, iwe ni siri yako wewe na yeye. Sio unaondoka tena kwenda mitaani huko, yani mimi sikujuaga bwana, yani huyu Deokrasia huyu, yani amenikwaza jamani. Rafiki yangu, utakuwa umetia sumu ndoa yako. Utakuwa umetia sumu kwamba Deokrasia yuko hivi na hivi, unamweleza kila mtu. Ni aibu moja mbaya sana kwa mwanamume. Na binti ukiona kwamba mwenzio ana matatizo fulani, alafu naanza tu, yani mimi sikujua kumbe huyu jamaa yuko hivi na hivi jamaa. Yani mimi nishangaa kabisa, sijui ni mwanaume gani, ningejua mimi sikujua. Yani unajiloga mwenyewe. Ni mbaya mno kueleza madhaifu ya mume wako, madhaifu ya mke wako ni mbaya mno. Haleluya. Madhaifu mengine. Sasa mimi nimechelewa, nimefika leo asubuhi, lakini bado utatafuta muda nije niongea na ninyi wangapi? Wawili. Bwana asifiwe sana. Katika mambo haya haya ya kusemana kwa watu, au unamwambia rafiki yako wa karibu sana, rafiki yangu yeye nakwambia wewe tu, usimwambie mtu mwingine. Na yeye na rafiki yake atakayemwambia usimwambie nani? Eti mke wangu bwana yuko hivi na hivi na hivi na hivi, hivi na hivi. Na huyu naye anasema nakwambia tu wewe dada, wewe ni kwa sababu ni mtu wa karibu sana, nakwambia hivi na hivi na hivi. Huyu naye ataenda kumwambia mwingine, baadaye unakuta amezagaa. Baadaye ndoa yenu inavurugika. Kuishi kwingi pia kuona mengi. Nimeona watu ambao ninawafahamu wanaelezana matatizo ya waume zao, baadaye mmoja akachukua mume wa mwenzake. Hao hao. Hao hao. Yuko hivi. Huyu mwenyewe akasema kumbe huyu ni nafuu kuliko wa kwangu. Huyu ni nafuu kuliko wa kwangu. Akaenda huku. Alipoenda kule akajipendeza pendeza kidogo chini. Ndoa ikavurugika. Hayo nimeyaona hivi kwa macho yangu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu atusaidie sana. Shikilia sehemu yako kama mwanamume, shikilia sehemu yako kama mwanamke, Deokrasia. Na wapendwa ambao mnatarajia kuoa au kuolewa kule baadaye, siku ukipata mchumba, anza kujipanga. Jipange vizuri. Huyo huyo uliyempata, Mungu kama una hakika kabisa amekupa, jue hivi, hawezi kukosa kasoro, lakini kasoro ile ndiyo tupa, ndiyo msasa kukurekebisha wewe, ili unyenyekee na hata mauti ya msalaba utashinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namalizia tu kwa kusema kwamba maneno mengi, Deokrasia, maneno mengi utamfanya jamaa kae pale kwenye nini? Utamfanya aende baa kuangalia mpira. Nina ushuhuda kamili wa mtumishi mmoja wa Mungu. Maneno ya mwanamke yalipokuwa yanazidi nyumbani, akawa hashindi nyumbani, anakwenda kuangalia mpira mpaka akajua mipira yote ya Ulaya, majina ya wachezaji wote. Usimfanye mume wako ajue wachezaji wa mpira au anashinda baa. Hapana, usimfanye hivyo. Mfanye aone nyumbani ndio mahali pa kufanya nini? Pa kupumzika. Lakini akija nyumbani ukamfokea, hapo ni tatizo lingine. Bwana asifiwe sana. Ni tatizo lingine, atakimbia. Atakimbia. Ndio maana Suleiman akasema hivi, akasema kwamba ni heri kukaa pembe ya dari kuliko kwenye nyumba pana pamoja na nani? Na mwanamke mkorofi. Suleiman alizungumza hayo kwa sababu yeye ana uzoefu mkubwa. Kati ya wanaume waliooa wanawake wengi duniani ni Suleiman. Bwana asifiwe sana. Ni ajabu pia katika Biblia mtu aliyeandika habari za familia, habari ya mume na mke kwenye Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale liko mwilini, alipewa neema hiyo nani? Suleiman. Lakini mtu aliyeandika habari ya mke na mume katika Agano Jipya alipewa mtu ambaye hakuwahi kuoa, hakuwahi kuwa na mke, anaitwa Paulo.
Naye amezungumza kwa upeo mkubwa sana kuliko hata kina Petro waliowahi kuoa. Kwa upeo mkubwa sana katika roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Suleiman alizungumza hivyo, maneno yanamfanya mtu manunguniko. Ndio maana pia Biblia inasema hivi, manunguniko yaliwaua watu jangwani. Mungu hapendi manunguniko. Ni kama vile kichwa kipendi manunguniko. Mwanaume hapendi pia manunguniko na malalamiko. Hiyo mkae mkijua. Bwana asifiwe sana. Hawezi akakuangamiza mwanaume, lakini atatafuta mbadala mwingine kama hana Yesu vizuri, atakwepa. Lakini ukweli ni kwamba ndoa yako Bwana David iheshimiwe, na ndoa yako Deokrasia uheshimu wewe mwenyewe. Sisi wote ni mashahidi tu hapa. Yaani mkivurugana kule sisi tutafanya nini? Tutabaki tunawaangalia tu. Ndoa iheshimiwe na watu wote, ni wewe na wewe. Full stop. Sitarajii kufunga ndoa hapa baada ya miaka miwili mitatu nisikie tena mmeachana. Asi safari nitatafuta fimbo. Fimbo kabisa. Hivi ilikuwaje? Ilikuwaje? Wakati tumeomba mpate mke, upate mume, haya. Alafu tena baadaye tena mnaachana kwa sababu zisizo na misingi. Hapana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako za pekee za ajabu ambazo Mungu wetu umekuwa pamoja na sisi katika ibada hii ambayo umetufanya tuwepo hapa pia kwa ajili ya kuwa mashahidi wa kuona hao watu wakiwaunganisha na kuwa mwili moja. Asante kwa maneno yako. Ninaamini Roho Mtakatifu utaendelea kuyapanua zaidi katika mioyo ya watoto wako, wakiendelea kuyatafakari haya maneno kadiri kila mtu utakavyomjalia kulingana na mahitaji yake ndani ya moyo wake. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Mungu. Amen.